قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، تغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصير. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا قائد الغر المحجلين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الأحباء، إخوة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya maamkizi hayo matakatifu ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuamrisha katika Qur'ani, fa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Vile vile ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, kwa sababu salamu ndio kitu ambacho kinaleta mapenzi, kinaleta mahaba, kinaleta ulfa, kinaleta mashikamano baina ya waumini na waumini, kinaleta ushikamano baina ya Waislamu na Waislamu. Kwa hiyo napenda tena kuamkeni kwa maamkizi ya matukufu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah tukiendelea katika mwendelezo wa darasa zetu hizi, tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya adabu za Ijumaa na namna gani mtu anapofika zake msikitini anatakiwa atekeleze adabu na maelekezo na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndio kigezo chetu, yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio ambaye amekuja kuwafundisha waja yale ambayo yenye kuwaletea maslahi hapa duniani na kesho akhera. Yeye ndiye mtu ambaye ni yeye ndio peke yake aliyokuwa mwokozi wetu, yeye ndio ambaye anayefahamu mambo ambayo yatatupelekea sisi kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kupata pepo ya Firdausil A'la, kama tulivyoamrishwa kwamba mnapoomba pepo basi ombeni pepo iliyokuwa ya juu kabisa ya Firdausil A'la. Tunafanya matendo haya ili kwamba tuweze kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufahamisha adabu nyingi sana, tukazieleza katika halaka zilizopita baadhi ya adabu za kuingia au za baadhi ya adabu za Ijumaa. Tukaambiwa kwamba mtu anapokwenda msikitini kwanza afike mapema, na tukaeleza dalili zake pamoja na fadhila ambazo anazipata mtu anapoingia msikitini. Tukaeleza vile vile anapoingia zake msikitini akae safu ya kwanza au akimbilie safu ya kwanza. Vile vile tukamalizia kwa kueleza kwamba anapoingia mtu msikitini asiwaruke watu mabega wala kuwainamisha wala kuwapangua baada ya kuwa tayari msikiti ushajaa, isipokuwa katika hali ambayo itakuwa katika eneo la mbele kutakuwa kuna sehemu iliyokuwa tupu haikujazwa, au katika safu ya mbele kuna sehemu ambayo imeachwa tupu haina mtu, basi hapo ndio itakuwa inawezekana wewe kufanya nini? Kuwaruka watu na kwenda kujaza sehemu zilizokuwa zimeachwa tupu. Lakini kinyume na hivyo, ikiwa watu tayari wameshajaa, wameshatulizana, na wakati mwingine hutuba inakuwa ishaanza, basi itakuwa kuwaruka watu mabega na kuwapangua na kuwalazimisha kuwasogeza, kuwabana, ili kwamba na wewe upate nafasi ukae ndani. Hii itakuwa ni kinyume na maelekezo na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika adabu za siku ya Ijumaa, Al-Imamu Al-Ghazali anatuambia wala tamurra baina aidihim wa hum yusalluna, na wala usipite mbele yao, usipite mbele ya watu hali ya kuwa tayari washafunga swala wanaswali. Ni katika makosa makubwa ambayo wanafanya watu ni kuwakata watu swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau kama atatambua yule mtu ambaye anapita mbele ya mtu mwenye kuswali kitu gani ambacho anakipata katika adhabu, kitu gani ambacho atakipata miongoni mwa kitu gani mwa madhambi, basi anasema lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, basi angekuwa mtu kama huyu asimame siku 40 kuliko kufanya nini, kupita mbele yake, basi angefanya hivyo. Lakini kwa kuwa hatufahamu yale mambo ambayo mtu anayapata, au kwa kuwa hatusomi na kufuatilia, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama amefanya nini? Ametukataza tusikate watu swafu. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza? Kwa sababu madhara, na tunamkurubisha sheitani katika swala zetu, au unamkurubisha sheitani katika swala ya mtu ambaye anayeswali, unamfanyia tashwishi mtu ambaye anayeswali. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza, akatuambia kwamba tusiwakate watu swala, kwa makemeo kama hayo yaliyokuja makali kabisa kutoka kwake salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na akatuambia wajlis biqurbi haitin au ustunatin hatta la yamurra baina yadaika, na wewe mwenye kuswali unachotakiwa kufanya kwamba ukae karibu na ukuta au ukae karibu na nguzo, ili kwamba watu wasikupitie mbele yako. Hii inakuwa ni kinga na hii ni sunna, na ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kama itakuwa hakuna nguzo au unaswali sehemu ya nje, eka kitu chochote ambacho kitanyanyuka kadra thuluthai dhira'in, kama tulivyosema, kadri ya thuluthi mbili kama alivyoeleza mafuqaha, unyanyue kadri ya thuluthi mbili au kadri ya thuluthai dhira'in, thuluthi mbili za dhiraa, yani at least iwe kile kitu ambacho umefanya nini, umekiweka kiwe kinafika kadri ya thuluthi mbili za dhiraa, yani kitu kama hichi ambacho kitamuonyesha mtu kama kweli umefanya nini, kama kweli wewe uko katika swala, kitamfahamisha mtu kama tayari sasa hivi huyu bwana yuko katika swala. Lakini inapokuwa unaswali halafu sehemu ya mbele iko tupu, watu hawafahamu kwamba wewe katika swala, watu itapelekea watu kukata swala yako. Kwa hiyo ni sunna uswali mbele ya nguzo au uswali katika ukuta, kiasi ambacho kila ambaye anayekuona anatambua kwamba huyu mtu yumo ndani ya swala. Kwa hiyo anasema wajlis biqurbi haitin au ustunatin hatta la yamurru baina yadaika wala taq'ud hatta tusalli at-tahiyya, na katika adabu usikae zako kitako mpaka uswali tahiyatul masjid. Wa ahsanu an tusalli arba'a rak'atin, na ni bora uswali rakaa zako ngapi? Rakaa zako nne. Taqra fi kulli rak'atin ba'da al-Fatiha, unasoma katika kila rakaa baada ya kusoma suratul Fatiha 50 maratan suratul Ikhlas, unasoma mara 50 suratul Ikhlas. Fa fil khabari, katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man fa'ala dhalika, mwenye kufanya hivyo, lam yamut hatta yara maq'adahu min aljannati au yura lahu, hatokufa mtu huyo mpaka aone makaazi yake peponi, au afanyeni, au aonyeshe makazi yake ya pepo, kwamba au watu watamuona katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta yara maq'adahu min aljanna, mpaka aone makazi yake peponi, au yura lahu, au aonyeshwe makazi yake ya pepo. Kwa hiyo yule mtu ambaye atakayefika zake mapema msikitini, basi aswali rakaa nne za tahiyatul masjid, lakini katika kila rakaa, rakaa ya kwanza atasoma suratul Fatiha, halafu atasoma suratul Ikhlas mara 50, rakaa ya pili atasoma suratul Fatiha, halafu atasoma suratul Ikhlas mara 50, na rakaa ya tatu ndio hivyo hivyo, na rakaa ya nne ndio hivyo hivyo. Jumla yake atakuwa amesoma Ikhlasi mara 200, au amesoma suratul Ikhlasi mara 200. Kwa hiyo mwenye kufanya hivyo malipo yake ndio hayo ambayo ameeleza salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ukitazama utaona kwamba sisi ummati Muhammad tumetengezewa kila sababu ya kutufanya sisi tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila amali unayoifanya, na ndio maana tukaambiwa kila jambo la mu'min kwake ni khairi, kila jambo la mu'min kwake yeye ni khairi. Yani ukiingia ndani ya nyumba unapata thawabu, ukitoka ndani ya nyumba utapata thawabu, ukiingia chooni unapata thawabu, ukitoka unapata thawabu, ukitia udhu unapata thawabu, ukivaa nguo unapata thawabu, ukivua nguo unapata thawabu, ukila unapata thawabu, ukimaliza kula unapata thawabu, ukipanda kitandani kulala unapata thawabu. Yani amali zako zote na matendo yako yote kwa siku unayoyafanya unaweza ukawa upo katika ibada ikiwa utajikubalisha kufuata sunna tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda zako sokoni kwa ajili ya kununua haja zako Nyumbani basi unapata thawabu, unarudi ndani ya nyumba yako unapata thawabu, bali unakutana na mkeo pia unapata thawabu, malezi ya mtoto wako unapata thawabu, kile ambacho unakitoa kukipeleka ndani ya nyumba yako unapata thawabu, umeamua kumpatia mtu hadia unapata thawabu, bali kukutana na Muislamu mwenzako tu katika uso bashasha unapata thawabu. Kwa hiyo kila jambo lako ewe mu'min unaweza ukawa unapata malipo yaliyokuwa makubwa kama ikiwa utalifanya lile jambo kwa lengo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukafuata taratibu na mwenendo na adabu na sunna ambazo katuwekea salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na ndio maana Mtume akasema kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba, yani ummati wangu wote, Mtume biduni istithna, bila ya kumvusha mtu yoyote, kwamba ummati wangu wote utaingia katika pepo isipokuwa yule ambaye atakayefanya nini, atakayekataa. Mtume akasemaje? Waman yaba ya Rasulullah? Masahaba wanauliza ni nani ambaye atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi, mwenye kunifuata mimi, mwenye kufuata miongozo yangu, mwenye kufuata maelekezo yangu, huyo ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi huyo tayari amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo ndo haya ndo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Ikiwa unataka kuingia katika pepo, yafuate maelekezo yake salawatullahi wasalamuhu alaihi, na hakuna uongofu wala hakuna kufuzu wala kufaulu katika ulimwengu na akhira isipokuwa kushikamana na yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa kuyafuata na kuifanyia kazi miongozo yake salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kwa hiyo anatuambia wala tatruki tahiyya wa in kana al-imamu yakhutubu. Al-Imamu al-Ghazali anatuambia na wala usiache kuswali hizi rakaa mbili za tahiyatul masjid, hata kama tayari imamu ameshapanda katika membar ameanza kuhutubu, basi unatakiwa uziswali katika sura, uzihafifishe, uziswali rakaa mbili lakini zilizokuwa fupi, lakini uswali tahiyatul masjid kwa sababu fadhila zake ni kubwa sana. Wa minas sunnati, na katika sunna vile vile, an taqraa fi arba'i rak'atin suratal an'ami wal kahfi wa Taha wa Yasin. Na katika sunna vile vile unatakiwa usome katika hizo rakaa nne za tahiyatul masjid ambazo ni sunna wewe unapoingia msikitini uziswali. Katika rakaa ya kwanza kama utapata wasaa na utakuwa umefika mapema zako msikitini, usome suratul an'am, na raka ya pili usome suratul Kahfi, raka ya tatu usome suratu Taha, na raka ya nne usome suratu Yasin. Fa in lam taqdir, na ikiwa hutoweza kufanya hivyo, fa suratu Yasin wad-Dukhan wa al as-Sajda, yani Alif Lam Mim Sajda, wa suratul Mulki. Usome sura hizi nne katika kila raka yako moja. Wala tad'a qira'ata hadhihi suwar lailatal jum'a, na wala usiache kusoma sura hizo usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa, usiache kusoma sura hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema fafiha fadlun kathirun, ndani yake kuna fadhila kubwa. Anasema kwamba inasemekana kwamba man tala suratal an'am, yoyote yule ambaye atakayesoma suratul an'am, yakunu mutawajjihan lihifdhi dini, atakuwa ni aliyeelekea kuihifadhi dini, wa husnu rizqi, na vile vile atapata kitu gani? Atapata riziki iliyokuwa nzuri, wa yurzaqul hadha fi dunyahu wa akhiratahu, na atatunukiwa, ataruzukiwa bahati katika dunia na huko akhira. Na tunafahamu sote kwamba hakuna bahati ya akhira isipokuwa kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza katika kutuhimiza kusoma hizo sura, amesema man qaraa suratal kahfi, mwenye kusoma suratal kahfi lailatal jum'a au yawmal jum'a, usiku wa Ijumaa au siku ya Ijumaa, u'tiya nuran min haythu yaqra'uha ila Makkah, atapewa nuru mja huyu kutoka katika eneo ambalo anaisoma mpaka Makkah al-Mukarrama, wa ghufira lahu ila al-jum'ati al-ukhra, na atasamehewa madhambi yake mpaka katika Ijumaa inayokuja. Wa fudhila thalathata ayamin, na vile vile atafadhilishiwa na siku tatu kwa siku tatu. Wa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha, na vile vile atasaliwa na kuombewa dua na malaika 70,000 mpaka juu, mpaka asubuhi inapambazuka. Wa ufia minad-da'i wad-dabila wa dhati al-jubni au wa dhati al-junubi wal-judham wal-baras wa fitnatad dajjali. Anasema kwamba na mtu huyu atavuliwa na kitu gani? Na magonjwa Na vile vile wadabila, dabila ni daun fi jafni albatni, ataepushwa vile vile na maradhi katikati au ndani ya tumbo au maradhi ambayo yanakuwa yanasababisha joto katika tumbo au katika moyo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeswali, atakayedumu na Suratul Kahfi siku ya Ijumaa ataswaliwa na malaika 70,000 mpaka ipambanuke asubuhi, na vile vile ataepushwa na magonjwa. Na katika magonjwa atakayoepushwa nayo ni gonjwa gani? Ni magonjwa ya tumbo au magonjwa ya moyo. Wa dhati aljunubi waljudhami walbarasi wa madha wa fitnata dajjali. Vile vile ataepushwa na madhara mengine yaliyokuwa makubwa kabisa, na maradhi ya ngozi, maradhi ya ukoma, na ataepushwa vile vile na fitna za Masihi Dajjal. Hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule mtu ambaye na fadhila anazipata yule ambaye atakayedumu kusoma Suratul Kahfi lailatal Jumaa au yaumal Jumaa, usiku wa Ijumaa au siku ya Ijumaa. Kwa hiyo anasema waman lam yuhsin dhalika, na yule ambaye atakayekuwa hawezi kusoma sura zote hizo, Suratul An'am, Suratul Kahfi, pengine mwenzetu ni mzito au hakupita chuoni au hakupita kusoma Qur'ani, haijui vizuri. Kwa hiyo anasema al-Imam al-Ghazali, yule ambaye alikuwa hawezi kusoma sura hizo, basi anasema falyukthir min qiraati surati al-Ikhlas, basi akithirishe sana kusoma qul huwallahu ahad, wa akthir min as-salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi yaumi al-jum'ati khassa, na kithirisha vile vile kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Ijumaa, na vile vile usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Zimekuja hadithi nyingi tu za kuonyesha fadhila za kusoma sura tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yaqra'u ahlul jannati min alqur'ani illa Yasin wa Taha, yani watu wa peponi hawatakuwa wanasoma sura zote katika Qur'ani isipokuwa suratu Yasin na vile vile na suratu Taha. Na vile vile imesemekana man qaraa suratu Taha yuhibbu salata al-laili wa yaf'alu al-khaira wa yuhibbu al-ishrata fi ahli ad-dini. Na vile vile mtu ambaye atakayesoma suratu Taha inasemekana kwamba vile vile atakuwa anapenda kuswali swala za usiku, atakuwa anapenda kufanya mambo ya kheri, atakuwa anapenda kuishi na kukaa na watu wenye dini. Wa man tala surata Yasin, na mwenye kusoma suratu Yasin, yakunu dinahu qawiya, itakuwa dini yake ni yenye nguvu. Wa an Ubay ibn Ka'b anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, na Ubay ibn Ka'b amesimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qaraa surata Alif Lam Mim Tanzil, yani mwenye kusoma suratu Sajida, u'tiya min al-ajri kaman ahya lailatal qadri, atapewa ujira kama kwamba alihuisha usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo fadhila ni nyingi sana jamaa za kusoma, au ndugu zangu mnaonisikiliza, za kusoma hizi sura ambazo tumeelekezwa tuzisome, suratu Yasin, suratu Taha, suratu Alif Lam Mim Tanzil, yani suratu Sajida, na katika baadhi ya riwayati kusoma suratu Luqman, na vile vile kusoma suratu Al-An'am. Na vile vile imekuja katika hadithi man tala surata Sajida yakunu qawiyu tauhid, yani mwenye kusoma suratu As-Sajida anakuwa tauhidi yake iko na nguvu kabisa, salimul yaqin, na yaqini yake imesalimika. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa Hamim ad-Dukhan, yani mwenye kusoma suratu Ad-Dukhan lailatal Jumaa, siku ya Ijumaa, au yaumal Jumaa, au usiku wa Ijumaa au siku ya Ijumaa, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba yake peponi. Waqila, na inasemekana vile vile au imesemwa, man tala suratal mulki, mwenye kusoma suratul Mulk, a'tahu Allahu khaira dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atampatia khairi za dunia na khairi za akhira. Watakthuru amlakahu wa khairatahu, na atamilikishwa vitu vingi na vile vile khairi zake zitaongezeka. Hii yote ni kutuhimiza sisi tufanye nini? Tusome sana Qur'ani na tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hadithi za fadhila za Mtume sallallahu alayhi wasallam zipo nyingi, zinafahamika. Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tuwe miongoni mwa wenye kudumu na mambo kama hayo ya kheri, na tuondolee uvivu ili kwamba tuweze kufuzu na miongoni mwa wale ambao wenye kufuzu. Akaendelea al-Imam al-Ghazali, wa mahma kharaja al-imamu faqta'i as-salata wal-imama washtaghil madha bijawabi al-muadhdhini thumma biistima'i al-khutbati watti'adhi biha. Wa mahma kharaja al-imam, anasema wakati wowote ambao Atakapochomoza imamu kupanda katika membar, atakapochomoza imamu kupanda katika membar, faqta'i salata wal kalama. Kwa hiyo kata swala, yani kwamba kama ulikuwa unaswali jitahidi kwamba ufanye nini, uihafifishe ila swala, uihafifishe ile swala wakati pale ambapo anapofanya nini, anapopanda khatibu katika membar, ukhafifishe na swala ile uifanye haraka haraka kuimaliza, ili kwamba uweze kwa kitako na kumsikiliza khatibu. Na vile vile uache mazungumzo, washtaghil bijawabi almuadhini, au kama ulikuwa unaomba dua ukate dua zako na ujishughulishe na kumfanya nini, na kumuitikia muadhini. Thumma biistima'i alkhutbati waliti'adhu biha, na vile vile kuisikiliza khutba na kupata mauidha katika khutba hiyo. Fa fil khabari, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema man qala li sahibihi wal imamu yakhutubu ansit au sah faqad lagha, yoyote yule ambaye atakayemwambia mwenzake ambaye anazungumza kwa pembeni yake, mtu anazungumza halafu akamwambia nyamaza au kaa kimya, basi huyo vile vile tayari ameshazungumza maneno ambayo alikuwa hapasi kuzungumza, amefanya laghu. Kwa hiyo hata ile kumwambia mwenzako nyamaza hutakiwi umwambie. Unapomuona mwenzako anazungumza, basi bora umfanyie ishara kwamba za kunyamaza. Ile kumwambia tu kwamba wewe nyamaza au uskut au wacha mazungumzo au katisha mazungumzo, basi haya yote yanakupelekea wewe uwe miongoni mwa wale ambao wamefanya laghu na wamesema maneno ambayo hayampasi yeye kuzungumza. Wa man lagha fala jum'ata lah, na mwenye kufanya laghu atakuwa hana Ijumaa, na kutokuwa na Ijumaa hapa makusudi yake kwamba utakosa fadhila za Ijumaa. Swala yako itakuwa ni sahihi, lakini fadhila itakuwa umekosa na hakuna faida ikiwa utaswali halafu utakosa fadhila hizo zilizokuwa kubwa sana za kuswali swala ya Ijumaa. Lianna qawlahu ansit kalamun, Imam Ghazali anatuambia kwamba kwa kule kusema tu ansit, nyamaza, itakuwa na hawe na wewe pia umezungumza. Fayambaghi an yanhiya ghairahu bil isharati la bil lafdhi, inampasa mtu anapotaka kumkataza mwenzake basi amkataze kwa ishara na sio kwa mazungumzo. Kwa hiyo inatakiwa mtu Imamu al-Khatib anapopanda katika membar umsikilize. Na wanazuoni wamesema kwamba kuzungumza ni makruhu na sio haramu, lakini makruhu huku kuna kupelekea wewe kukosa fadhila miongoni mwa fadhila za Ijumaa au za swala ya Ijumaa. Kisha anasema thumma iqtadi bil imami kama sabaqa, kisha unatakiwa umfuate imamu kama ilivyotangulia nyuma. Fa idha faraghta wa sallamta, utakapomaliza na ukatoa salamu, faqra al-Fatiha, soma suratul Fatiha kabla an tatakallama sab'a marratin wal ikhlas sab'a, soma wewe suratul Ikhlas mara saba kabla hujazungumza chochote, na suratul Ikhlas mara saba usome muawidhataini vile vile saba saba, yani sura hizi nne kila moja unaisoma mara saba baada tu ya kumaliza swala na kabla ya kuzungumza. Fadhalika yaasimuka min aljum'ati ila aljum'ati alukhra, kufanya hivyo utapata hifadhi kutoka katika Ijumaa ile mpaka katika Ijumaa nyingine. Wayakunu hirzan laka min ashaitani, na itakuwa ndio hifadhi yako na shaitani. Wa qul ba'da dhalika, na useme baada ya kumaliza kusoma Suratul Ikhlas hizo, Suratul Falaq, Suratul Nas na Suratul Fatiha mara saba saba. Kisha unatakiwa usome dua hii: Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika an man siwaka. Ni dua iliyokuwa adhim. Thumma salli ba'da aljum'ati rak'atayn, kisha unatakiwa uswali baada ya swala ya Ijumaa rakaa mbili au arba'an au rakaa nne au sittan au rakaa sita, mathna mathna, yani rakaa mbili mbili. Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu. Fakullu dhalika marwiyun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ahwalin mukhtalifa. Hayo yote hayo maelekezo hayo ambayo yameelezwa yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana minkum musallian ba'da aljumaa, yoyote ambaye atakayekuwa ni mwenye kutaka kuswali baada ya swala ya Ijumaa, falyusalli arba'an, basi aswali rakaa nne. Wa fi riwayatin rawaha Muslim, na kuna riwaya nyingine ambayo ameisimulia na kuielezea Imam Muslim, Idha salla ahadukum aljum'ata falyusalli ba'daha arba'an, yoyote ambaye atakayetaka kuswali baada ya swala ya Ijumaa basi aswali rakaa zake nne. Na hizi riwaya zote zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili kuweza kupata ujira na thawabu zilizokuwa nyingi. Thumma lazimi almasjida, kisha nasema usitoke zako msikitini, bakia zako msikitini ila almaghribi, mpaka ufike wakati wa magharibi, au ila alasri, au wakati wala yasiri. Yuqalu, inasemekana man salla alasra fil jami', mwenye kuswali swala ya alasiri msikitini wa Ijumaa, kana lahu thawabu alhaji, huyu mtu huyu atapata thawabu za kama mtu amefanya hija. Subhanallah, huyu atakuwa anapata thawabu za kama kwamba amefanya hija. Wa man salla almaghriba, na mwenye kuswali swala ya magharibi, falahu thawabu hajjatin wa umra, atapata thawabu za mtu aliyofanya hija na umra. Fa in khafa dukhula afat au afatin alayhi min nadhari alkhalqi ila i'tikafihi, ikiwa atahisi kwamba atapatwa na maradhi ya moyo kwa kule kumtazama watu kwamba yeye anafanya itikafu, au khafa alkhawdha mimma la yaliq, au akiwa anahofia kwamba anaweza akaingia katika mambo aliyokuwa hayapendezi, fal afdalu an yarjia ila baitihi dhakiran lillah, basi bora mtu kama huyo arejee nyumbani kwake hali ya kuwa anafanya nini? Anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kun hasanul muraqabati lisaati sharifa, na vile vile unatakiwa uwe ni mwenye kuichunga au mwenye kuuchunga ule wakati mtukufu, fa innaha mubahamatun fi jamii al-yawm, wakati huu umefichika katika siku nzima ya Ijumaa, ile saatul ijaba, ile saa ambayo mja akinyanyua mikono yake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtakabalia dua zake. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uchunge wakati huu ili siku ya Ijumaa uweze kuudiriki wakati huu. Fa asaka an tudrikaha wa anta khashi'un lillah, huenda ikawa kwa kudiriki wakati huu hali ya kuwa wewe unamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mutadhallilun wa mutadharri'un, hali ya kuwa vile vile unanyenyekea, uko dhalili, unaomba dua kwa khushu, halafu wakati uko kudiriki hali yako katika hali kama hiyo, bila shaka itakuwa ni mwenye kupata malipo na thawabu zilizokuwa adhim. Vile vile anasema wala tahdhuru fil jami'i majalis alhilaq wala majalis alqussasi. Inshallah kipande hichi tutakuja kuendelea insha Allahu katika halaka zijazo kwa kumalizia huu mlango unaohusiana na Ijumaa pamoja na adabu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba baada ya kuyasikiliza haya yote na kujua fadhila zote hizi, atujalie miongoni mwa ambao atawapa nguvu katika kufanya mambo ya kheri, atujalie miongoni mwa wenye kutafuta maghfira siku ya Ijumaa hasa pamoja na siku nyingine zilizobakia, atujalie miongoni mwa waja ambao watakaosamehewa madhambi yao siku ya Ijumaa hasa na katika masiku mengine yatakayobakia, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.